Isaac yuko wapi? Isaac yuko wapi? Ehe, hebu nifuate. Ehe. Huyu kijana, hebu geuka kule. Alikuja kwangu mimi na akaniambia ameona siku zote hizo, kumbe alikuwa kipofu. Aha, kumbe umeweza kuelewa. Akaniambia ameona. Nikamwambia umeona nini? Kama nimeona ubavu na ubavu wangu. Akaniambia ndio. Nimeona mifupa na mifupa yangu. Ehe. Maswali yangu yale yale. Maswali yangu nikauliza, usije ukasema kesho nabii njoo kafanyaje? Kanitabiria. Hebu mic iko wapi? Mupe. Vipi kuna mtu kakuonea?
Hapana.
Umeona? Uliona mwenyewe na ukapenda? Aha. Kwa hiyo na hiyo ni kauli yetu. Yaani mimi ukiniambia oh nabii ndio kanionea, huyo mke atakuwa wa nani? Wa nabii. Na mimi watu kama hao siwatambulishi hapa. Oh, ukiniambia baba, yani mimi nilikuwa kwenye maono ndio Mungu kanionesha kwenye ndoto. Haya, baadaye nitakuuliza unampenda? Ukiniambia ile mimi simpendi kabisa, ila Bwana kaniotesha, nakwambia basi sitangazi kitu kama hicho mimi. Wote uone na baadaye ufanyeje? Sababu ndoto haitambusu huyu mdada. Atakayembusu ni wewe. Sasa ukisema kwamba mimi simpendi lakini Bwana tu ndiye amenilazimisha, kwa hiyo Bwana Mungu anakubaka wewe. Kwa hiyo ninapokuwa naongea haya maneno hapa ni kuosha nini? Mikono yangu, mikono ya mke wangu, ama mchungaji Pima, wewe ulihusika wewe? Ehe. Na kanisa inafanyaje? Inanawa nini? Ni jamaa kafanyaje? Mwenye. Ehe. Na mchungaji anasema ni nani? Ni mwenyewe. Si ni jambo linalojulikana? Sasa kama linajulikana, tumruhusu mwenyewe. Wenda wale ambao hawajaona nao wafanyaje? Wale ambao hawajajua nao wafanyaje? Haya jamaa, ukumbi ni wako sasa, tembea.
Maana yake maiki nzito sasa.
Aha! Tembea taratibu, usidondoke jamani. Taratibu, yaani tunamruhusu hizi dakika. Huyo huyo. Yaani wale ambao hawajaoa wanatamani itakuwa ni wao. Na yako inakuja. Na yako pia inafanyaje? Mwambie na yako inakuja. Tayari. Haya. Sasa jamani, kuna nini huku? Sasa anatoa mwenyewe. Aya.
Ay, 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 ay.
Hatari.
Piga makofi kanisa la Mungu.
Aya. Jamani, huku kuna mtu ana wivu huku, kuna nini huku jamani?
Wapo.
Mimi naona kuna mtu ana wivu kwenye vyombo huku. Kuna mtu ana wivu huku jamani.
Jamani, jamani kanisa, chapa makofi kwa Bwana.
Wewe kijana wewe. Wewe kijana, yaani waimbaji wala ay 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 ay. Ya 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 ya. Yaani ni Aloe vera chungu chungu vimejaa kule. Lakini kwa Yesu ni kicheko tu. Ndio maana tulio kwa Yesu hatujutii maisha. Oh, nasema hatujutii maisha. Kwa Yesu hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi. Mambo yote yanaenda kwa nyakati na majira. Ehe. Jamani, naomba mgeuke huko waheshimiwa wangu jamani. Du. Unaona? Hebu angalia, yani ina betri yake, haihitaji hata umeme huo. Hii hapa. Si unaona? Si unaona? Sasa utaniambia kama hii ni ya Kariakoo? Ya hii hapa yani inawaka yenyewe. Yaani mlivyochagua ya kuwaka na maisha yakawaka hivyo hivyo. Yaani ni kufungua Bwana mwanga hapo hapo. Hauhitaji oni niwashe taa nifanyeje? Yenyewe yenyewe. Kama kanisa lazima tutamke neno. Ili huo mwanzo ulivyo wafurahi hivyo hivyo na mengine yote yakafanyike hivyo hivyo. Oh, tuombe, tuombe kanisa. Inua mkono wako kwa ajili ya waombe. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya vijana. Naombea ushindi katika yote yaliyo mbele yao. Uwape ushindi na adui asifanikiwe kwa chochote kwao. Kwa jina la Yesu, kila kinachohitajika kwa ajili ya mema yao Mungu kakifanye kwa utukufu wa jina lako. Pete ile ikabidhi kwako, ikawe tu ishara ya kwamba wamepitia mchakato wote unaotakiwa ili mtu kuingia katika ndoa takatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Wow, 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 wow. Yaani siwafiche, hata ya kwangu haikuwaka kama hii. Yaani hata ya kwangu haikuwaka kama hii. Hebu uishike. Nani jamaa mwenyewe anatetemeka kuishika. Haleluya. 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 Aya, aya, aya. Sogeza sasa. Tuone kule utaiweka. Kama utaiwekea wapi ni wewe mwenyewe. Njoo na juu. Raha sana haya mambo. Sema kwa Yesu raha. Kwa Yesu raha tupu. Haleluya. Msogeze mic huko wewe. Haya. Hii. Haya. Haya. Kama na jambo la kutamka, awe anatamka hapa anachomeka. Mshangilia kwa Bwana Yesu. Safi kabisa, safi safi. Hebu inuka sasa. Wow, wow. Amenitendea. Amenitendea. Oh, Emmanuel. Nasema Emmanuel amenitendea. Hebu shangilia kwa Bwana Yesu. Wewe nitazame vizuri. Mali ya mtu hii sasa hapa. Yaani hapa hakuna cha wala cha message. Wala hapa mwiko kabisa. Yaani hebu huyu mnamuona huyu jamaa? Ana misuli. Hebu shangilia kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo kuanzia leo uliyekuwa na maono na Isaac, uliyekuwa na ndoto na Isaac, ile message ya hai mwisho leo. Wewe ambaye ulikuwa unaumezea mezea mate godly, nasema mwisho kuanzia yani kuanzia sasa Isaac. Na Isaac ni mali ya Godlive. Siku si nyingi, siku chache ijazo wataingia katika ndoa nini ambayo ukiingia hakuna. Acha sasa tuwaombee ushindi. Baba, nasema asante. Nawaombea ushindi. Nawaombea ushindi. Nawaombea mafanikio. Nawaombea baraka. Kuhusu harusi, kuhusu send off, chochote kitakachohitajika, Yesu kawabariki. Wasipungukiwe chochote. Tunakemea kila roho ya ugomvi kwenye vikao, roho ya kutofautiana kwa jina la Yesu isifanyikiwe kwao. Chokochoko zote za adui zikadhibitiwe kwa jina la Yesu. Natamka ushindi na baraka kwao. Asante Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ukawe pia nao, ukawafanikishe Bwana. Familia zote, vikao vyote, ukahusike mwenyewe kuwafanikisha katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea magonjwa, tunakemea ajali, tunakemea mauti kwa jina la Yesu Kristo. Jambo hili likawe jambo la kimungu litakalojaa ushindi na baraka, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Congratulations.